Baada ya hatua ya confirmation, hatua inayofuata ni approval. Hatua hii inafanywa na viongozi wetu au waajiri wetu. Kwa upande wa wizara zetu inafanywa na katibu mkuu, kwa upande wa mkoa inafanywa na katibu tawala mkoa RAS, na kwa upande wa halmashauri inafanywa na mkurugenzi wa halmashauri au DED. Lakini viongozi wetu wanaweza kukaimisha mtu yoyote kuweza kufanya kazi hiyo. Kitakachofuata ni kwa hao viongozi wetu kuingia kwenye mfumo kwa kutumia credentials kama kawaida, then ataangalia ataona dashboard kama inavyoonekana hapa, lakini yeye moja kwa moja ataenda kwenye sehemu ya before supervision na moja kwa moja itampeleka kwenye sehemu ya for approval. Kwa hiyo akiclick sehemu ya approval ataona vituo vyote ambavyo anahitajika kuvifanyia approval. Na akiingia kwenye sehemu ya approval ataona kile kituo kama mnavyoona kituo chetu cha Kaloleni hapa. Kwa hiyo moja kwa moja yeye atakuja kwenye hii eneo la approval kama inavyoonekana hapa. Ataklik hilo eneo na yeye kama kawaida ataangalia, ataona vitu vyote vilivyofanyika kuanzia mwanzo, yule aliyeandaa ataangalia zile details zote, vituo vilivyopangwa kufanyia supervision, timu inayoenda kufanya supervision, na ataangalia conversation zile zilizofanyika wakati wa kuandaa supervision. Na yeye atakuwa na mambo makuu mawili: kukubali kuapprove your supervision au kuikataa kwa ajili ya kufanyiwa maboresho au kutoa maelekezo kwa kama inavyo. Kwa hiyo akikubali ataandika comment yake kwamba hiyo supervision imekuwa approved na atakuja kubonyeza kwenye sehemu ya approve, lakini kama ataikataa atatoa maelezo yake hapa na ata return for correction. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa hatua hiyo, sasa tutakuwa tumemaliza hatua ya before supervision na mtu aliyeandaa supervision yuko tayari sasa kwenda kwenye kituo husika kufanya supervision yake kwenye kishikwambi au kwenye simu janja.